I hope uko poa, uko fresh. Mimi naitwa Lati LATY inakuletea 5 Trend kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi ndio ule host ambaye kila siku nahakikisha unapata kitu kipya katika masikio yako, lakini pia unatazama kitu kipya katika macho yako. Hii ni 5 Trend ya Bongo5 inayokuja kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapa huwa tuna peruse mitandao mbalimbali ya kijamii ili kuweza kufahamu nani kafanya nini, nani anaongea nini na nani anataka nini. Yeah, hii ndio 5 Trend.
Story ya
Kwanza leo inadondoka kwa mtu mzima Shishi Bebe ama Shilole, unaweza kumuita hivyo, aka Mrs Uchebe. Design kama Shilole bado hatujaanza kumuelewa vizuri. Alifanyiwa mahojiano siku chache zilizopita kuhusiana na kitumbo chake ama mwili wake kuonekana mnene mnene. Shilole akasema mambo ya ndoa haya, nimenenepa kwa sababu ya ndoa nini nini. Lakini kama Shilole kwenye Instagram yake katuonyesha anatamani kupata mtoto. Hivi Shilole, una mimba ya Uchebe nini? Maana sikuelewi, naona unapiga piga madira nini. Afu tunatupostia picha za zamani, tuamini uko hivyo. Wapi Shilole? Tuambie basi kama naye mama Kijacho, cause tayari tushamwona Gigi naye siku zinahesabika. Shishi wa Uchebe na Shilole ambaye yeye anatamani kupata mtoto kwa mujibu wa picha yake aliyoweka Instagram.
B
Lakini mwanadada Huda kutokea nchini Kenya, unaweza kumuita Huda the Boss Chick, yeye kupitia Snapchat yake ameonyesha kuwa na hofu hivi kutokana na ile tukio lake alilofanya siku chache huenda la kuvunja amri ya sita.
vunja
Unaijua amri gani hiyo? Pita kwenye vitabu vya dini utajua ni amri gani ambayo Huda ameivunja yeye. Na Huda ameonekana akianza kupata hofu, huenda sasa yeye atakuwa mama kijacho nini, maana kila akipita shopping lazima angalie nguo za watoto hivi alafu achague. Huda, na wewe ni mama K nini? Maana mama K Shishi, mama K Huda, mama K Gigi. Tutake nini tena Afrika Mashariki? Tumebarikiwa bwana. Wakati mwanamuziki Davido kutokea nchini Nigeria akionekana kuwa na mafanikio zaidi katika muziki wake, bado ameonekana kuwa na shauku ya kutaka kila mwanamuziki wake aliyokuwepo katika DMW, unazungumzia Davido Music Worldwide Design, kama anataka kila mwanamuziki wake aliyokuwepo basi ajifeel na yeye ni boss. Yes, kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter ya Davido ametoa shavu hilo kwa wasanii wake wote ambao wako DMW na kusema atawasaini kila mmoja awe boss. Niambie na wewe ni boss kwenye lebo yako ama na wewe umekaa tu? Tunafahamu Ommy Dimpoz na yeye ni boss wa PKP, tunafahamu Ali Kiba na yeye ni boss wa King Kiba Music, lakini pia Diamond Platnumz yeye ni boss wa Wasafi. Tuambie wewe ni boss wa wapi ama boss wa 5 Trend? I hope umeenjoy. Asante sana kwa kuitazama 5 Trends ya Bongo5. Mimi naitwa Lati LATY.